Wasikia nini? Nasikia tamu. Eti wasikia nini? Nasikia tamu.
Saidi yangu wasanii wa Bango sana siku hizi wamekuwa wazinzi.
Watu wanabeba mziki na kibavu sana.
Events kama hizi tukizisikia tusione ugumu wa kwenda kusupport wenzetu, maanake
Eh bwana, inakuwaje? Kama kawaida, this is harmsmunga the multi talented, ukipenda unaniita Baba Mlezi, na siku ya leo nimefanikiwa kupatana na warembo fulani amazing ambao ni mashabiki wa mziki huu wa Nzele ama Bango. Mtakuwa tunawajua kwa majina, kisha tutakuwa tunazidi kusonga. Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Na
Wanakuita nani?
Selina Dama.
Selina Dama. Jina lako?
Anzazi.
Anzazi.
Maureen. Maureen Santa.
Alright. Maureen Santa, Anzazi pamoja na Dama, si ndio? Okay, ninyi ni mashabiki wa Bango, right?
Ndio.
Mnadhani kwamba wasanii wa Bango wanafeli wapi ikifika ni kwenye masuala ya kumarket mziki? Mnadhani hao wasanii wanafeli wapi? Wasanii wa Bango. Tuanze na hapa.
Mimi kwa saidi yangu wasanii wa Bango sana siku hizi wamekuwa wazinzi na wanakuwa na upendeleo. Kama msanii wa Bango hafai kuwa na upendeleo, maanake kama tuseme kwa mfano tumeingia hapa Kalahari, kila mtu anatoa pesa, hakuna mwenye anatoa half ama full. Sote tunasoma tunatoa same price. Lakini kaangalia hivi wengi wanaenda na upendeleo na kujuana. Wakiacha huu uvivu wa kuchaguana wataendelea kwenda mbele.
Okay.
Maoni yangu mimi naweza sema wasanii wa Bango kuna wengine sitataja mtu wala sitaongea ni nani, lakini kuna wengine huwa wanakaa wanaongeleana vibaya kuhusu msanii mwingine. Kwa hivyo hizo naona wakiacha hizo, nadhani wasanii wa Bango wataendelea mbele. Yaani mimi chenye naweza sema wasanii wasapotiane. Ukimwona mwenzako yuko chini, unamsupport ili na yeye aweze kwa kiwango cha juu. Hiyo ndio maoni yangu mimi binafsi.
Mimi kiupande wangu kwanza wako na pride sana wasanii wa Bango wengine. Na kazi haiendi hivyo, watu wanabeba mziki na kibavu sana. Lakini mimi nasema mtu huwa ni awe simple na pia na mashabiki wake. Kuna wengine wana upendeleo. Alafu pili, grudges. Grudges hazijengi kitu. Kama mwenzako amekukosea ni mketi chini na msolve mambo, si grudges hadi hamwezi kuinviteana kwa show zake, huyu hawezi enda kwa show zake, hiyo si vizuri. So naona wasanii wa Bango wapunguze pride, na pia wale wasanii wa Bango wa Kaloleni at least waje Watamu, Watamu waende Kaloleni, at least they can mingle, wa mingle na watu wapya wapya, si kila mara ni hao kwa hao, nasikia. So hivyo ndo tunaendeleza mziki vizuri.
Ni bandi gani ambayo hata ukaisikia inapiga kando ya nyumba yako kama ni free hauwezi enda?
Kama ni bandi gani?
Ni bandi gani ambayo hata ukaisikia inacheza free kando ya nyumba yako huwezi enda?
Sina kwa kweli.
Wewe unaenda bandi zote.
Naenda zote.
Lakini kuna bandi moja ambayo wewe ni shabiki wayo sana, ni gani hiyo?
Mimi napenda Utamu kwa sababu na sababu zake.
Sababu zake ni gani?
Kwa sababu mwenye anasimamia hiyo Utamu si ni kaka Brayo, ni kaka Brayo, na kaka Brayo ni kijana wa mtaani. Ni kijana mwenye tumekuwa pamoja, lazima ni support mtu wa kwetu, si kwa ubaya.
Okay. Madam, ni bandi gani ambayo hata ukisikia inacheza nyuma ya nyumba huwezi enda?
Hakuna. Mimi nikisikia Bango yoyote huwa lazima, hata kama sitaenda lakini nitacheza.
Na ni bandi gani ambayo unaifuatilia kwa karibu sana, like hiyo hata ikicheza wapi huwezi kosa?
Kaka Brayo, hiyo Utamu Band, Kaya. Hizo ni bandi hata nikisikia siko wapi, lakini si mbali sana naweza enda.
Maureen, ni bandi gani ambayo ukisikia inacheza hata kama ni free hauwezi enda?
Kwa kweli hakuna. Mimi ni shabiki sugu, kwa hivyo bandi zote mimi naenda, bora ni Bango.
Lakini kuna bandi moja ambayo unaipenda sana, ni gani?
Kaya na Utamu, maana Utamu ni mtu wa mtaani. Sasa yeye kila mara tunamuona, na pia Msenangu bandi wako within hao kila mara, kwa hivyo hao nawapenda sana.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wote wa Bango sasa hivi mnawaambiaje?
Mashabiki wa Bango tunawaambia wasife moyo, wawe watu wa kujitokezea kwa event kama hizi za Bango, wakisikia waje tu wa support watu wa Bango, at least wazidi kujiendeleza.
Kivyangu mimi naweza sema kwa mashabiki, events kama hizi tukizisikia tusione ugumu wa kwenda kusupport wenzetu, maanake Mkono wangu mimi na mkono mwingine ndo nafanya hizi bango zinaendelea. Kwa hivyo kusapotiana.
Mimi nasema wewe kama ni shabiki wa bango, wewe kwa shabiki wa bango, si mara yule ameondoka kwa bango nyingine akaenda kwa nyingine, sitaenda. Hapana, wewe si shabiki sugu. Kama wewe ni shabiki sugu, bango ni bango. Hakuna cha kusema huyu ametoka kwa bango hii siendi. Hapana, wewe si shabiki halisi.
Asanteni sana kwa muda wenu.
Asante pia, twashukuru.
Haya, to enjoy.
Asante.
Safi. E bwana, kama kawaida this is it. Na mimi sina la ziada kufikia hapo, na kabum na kakunja na kabum. E bwana, naitwa harmsmunga and this is Radio Kaya Digital. Continue watching, subscribe and share kama kawaida. Salute.
Eti wasikia nini? Nasikia tamu. Eti wasikia nini? Nasikia tamu.